Yes, inshuti bavandimwe bo ku Gatorero TV ndetse no kuri CNTR, tubahaye ikaze cyane uyu munsi wa none. Nk'uko mubibona, hari abantu benshi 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 cyane, murababona. Ni umunsi wari umunsi mukuru, wari umunsi w'imyigaragambyo hano Nairobi. Turi kumwe n'umutumirwa wacu w'umunyagihugu. Ndugu mtazamaji, nataka ujieleze kwa majina kwanza na mahali unaishi, na kama wewe ni Mkenya ujitambulishe kama wewe ni Mkenya, alafu maneno machache kuhusu hii sherehe yenye umeona leo. Sijui ni sherehe, sijui ni nasema aje. So unaanza majina.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Mwachi, mkazi wa hapa Nairobi kutoka estate ya Donholm. Mimi ni Mkenya by blood and birth and everything. Leo nikitembea hapa Nairobi nimeona hapa kwa uwanja ya Jeevanjee jamii ya Banyamulenge kutoka Kongo. Na nimeshangaa sana kwamba kuna watu wengi hivi kutoka nchi jirani.
Kuna wengine hawajakuja na wote wanaishi hapa.
Asante sana. Nimeshangaa kwamba kuna mtu kwa ofisi amekaa anajiita rais na watu wake wako katika nchi foreign wanafanya mambo zenye wako huko wametengwa na familia zao.
Na ni wakimbizi.
Ni wakimbizi, ni jambo lenye limeniudhi sana. Nataka kusema hivi kuhusu hii maneno. Unajua sisi hapa Kenya hatuwezi kwa mfano sema kwamba Mheshimiwa William Ruto afukuze Wamaasai waende Tanzania. Ama Mheshimiwa Suluhu afukuze Wamaasai wa Tanzania wakuje Kenya. Mtanzania Mmaasai wa huko ni wa huko, wa hapa ni wa hapa. Wabanyamulenge wa Kongo wakae Kongo kwa amani. Wabanyamulenge wa Rwanda wabaki wapi? Wabaki Rwanda. It is very very unfortunate that our presidents in East Africa led by Chairman Museveni, watu wanahangaika hivi na wako kwa vitu wanajiita marais. Mimi nataka kuambia Paul Kagame asiincite vita Kongo ndio aende aibe minerals zao.
Mtu wenye analeta hizo vita ni Burundi.
Kama ni Burundi, mimi hata sijajua nani analeta hizo vita.
Ni huyo Burundi.
What I know is that Burundi's president huyu anaitwanga sijui
Museveni.
No.
Anaitwa Ndayishimiye.
Ndayishimiye. Jina ingine ngumu sana ati Ndayishimiye.
Wa Burundi wamejaa huko Kongo.
Na yeye ndiye anaenda kuiba vitu za Wakongo wakipiganishwa.
Na anapiga
Tabia kama za Trump. Hawa wa president hata kwanza wanafaa watolewe kwa kile wauliwe hata wote. Wewe huwezi ukatenganisha watu na familia zao wakuja hapa Nairobi kuuza makahawa na kukaa kwa vibanda za mabati. Wameacha nchi yao yenye iko tajiri, nchi yao iko na madini, iko na shamba za rutuba mzuri, wamekuja kutesekea hapa na mtu amekaa kwa ofisi anajiita rais.
Si ndio?
Huyo mtu anapata kwanza ende ICC mara moja sana.
Ukweli, ukweli.
Leo mimi nimesikitika.
Leo.
Kwanza hao wananchi wa Kongo hawa ni watu wanapenda amani, na mimi nataka niwaambie wa Kongo kwanza, hao viongozi wenu wamekuwa wanaongea pale, waache kuongea wakiomba rais.
Ni kweli, ni kweli.
Mnamuomba nini? Kukuwa na nchi ya amani ni haki, Si ati mnaomba mtu awapatie.
Ni haki ya mwanadamu.
Hao watu mnafaa mjifunze, mkikaa hapa mkiongelesha rais wenu, can you demand? It is a right. It is not a privilege. You cannot come here to assemble here and start again begging. Ati tunaomba urais, tunaomba sijui Museveni, tunaomba sijui. Mnaomba nini nyinyi watu? Mnafaa mkae gangari na muambie serikali yenu mutako tayari kupigana mpaka mpate haki yenu.
Haki yetu.
Kukaa kwa amani kwa nchi yenu ni haki. Kesho sisi hapa Kenya tuko na maandamano na hatutaki mchezo ya kuomba rais.
Haki ya mwanadamu.
Tunataka apunguze bei ya mafuta kwa lazima, afanye maendeleo yaliyoahidi kwa lazima. Watu wa Kongo munisikie, hiyo upuzi ya kujifanya hapa ati mnaomba, mnaomba na mnauliwa, mnashinda mkiomba na mmefukuzwa nyumbani kwenu, mmetenganisha na familia yenu, mnashinda mkiomba, mnaomba nini?
Tunataka amani.
Ambieni huyo mtu anaitwa Tshisekedi, ambieni Paul Kagame, ambieni Ndayishimiye, munataka haki yenu kwa lazima.
Tunataka amani. Tunataka amani. Haki yetu.
Maisha ya kukaa kwa nchi yako na amani ni haki, sio kitu ya kuomba.
Sawa,
Hampewi kwa kuomba.
Vita iko huko inasababisha na Burundi.
Asante.
Na Waburundi wamejaa huko Kongo, hao ndio wanapiganisha Wakongomani Wanyamulenge. Na wao Waburundi wamejaa huko Kenya. Unaweza nini?
Ndugu zetu wako huko wengine nasikia kutoka Burundi ambao pia bado pia kwa sababu ya hizi vita pia wamefukuzwa ama wametorokea hapa.
Mimi nataka kuambia hivi, hamna haja ya kupiga wenzenu wakose mahali pa kukaa, na pia nyinyi mtatorokea bado hapa. Hakuna kitu mtafanya hapa Kenya ya maana. Hapa mtahangaika mkiuza makahawa, mkiuza mandazi kwa mikebe, mnakaa nyumba za slums, mnaporwa usiku na mna nchi yenu. Wacheni vita wa Burundi wenye mko hapa, wacheni kupiga wenzenu. Wanyamulenge ni Wakenya, ni wenzenu, ni wa East Africa, ni wenzetu. Kaeni kwa amani, kaeni kwa amani. And I want to insist that you demand. Wacheni kupiganishwa na hao viongozi wa shanzi hawa.
Hebu ambia president wa Burundi.
Tunataka kuambia, tunataka uambie wa Burundi. Unajua hapa nimesikia ukiongea ati Rwanda, Kagame. Kagame sio mwenye anapigana huko Kongo.
Anaiba tu minerals.
Hata sio Rwanda iko huko, Burundi ndio ina attack Banyamulenge huko. Community yetu ya Wanyamulenge wanakuwa attacked na Burundi. Ni nini hasa unaweza ambia president wa Burundi kuhusu hao watu ambao umeona hapa na hiyo mauaji Burundi inafanya huko Kongo?
Huyo president wa Burundi, In fact yeye ndio currently the chairman of AU.
yes.
Si ndio?
Ndio.
Na yeye ni member wa East Africa. Na yeye kwanza nchi yake is the poorest. You know, by the way, mnajua kwamba huko ndio nchi iko chini sana.
Sana.
Yeye anapiganisha watu. Mimi nataka kumwambia hivi.
Hata hawana ndege.
Huyo jamaa anajiita Ndayishimiye.
Wako na ndege moja imeenda huko.
Evariste Ndayishimiye. Mimi nataka kumwambia hivi. Mheshimiwa Rais Ndayishimiye, tafadhali concentrate on your poor Burundi. Wacha watu wa Kongo ni nchi tajiri.
Yes.
Kama we kwako hakuna kitu, we kaa na hiyo umaskini huko kwako Burundi. Wacha wa Kongo waenjoy maisha yao. Hao watu wamebahatika, wako na nchi kubwa, wako na minerals, wako na kila kitu. Sijui mbona mnawang'ang'ania. Kama Ndayishimiye unataka kitu chochote kutoka Kongo, enda uombe, enda ubeg, ulipe, upewe. Wacha vita.
Kutoka hapo ni nini unaweza ambia East Africa kusaidia hawa watu ambao unaona hapa wamekimbia nchi yao?
It is sad. It is very sad.
Wako dunia mzima.
East Africa mzima.
Yeah.
It is very sad and I hope that this is happening in all the capitals of East Africa. Ningependa kuomba members of the East African Community wote wananchi popote walipo wasimame na hao jamii ya Banyamulenge, kwa sababu hawa watu wananyanyaswa, wanaibiwa kwa sababu wanachukulia advantage yao ya kupenda amani.
Na si wakora.
Hawana haja ya vita, wako tu kwao wanakaa na amani, lakini kila mtu anang'ang'ania shamba yao, anataka kuwaibia. Nataka kuomba all the members of the East Africa to support them, to stand with them in this fight until everybody goes back to their home. Kwa sababu ile uchungu mimi nasikia sana imeniuma sana ninapoangalia na vile mko watu mko na warembo bwana, mko na warembo alafu hawaona kwao, mko na watu smart wanacheza kandanda mpaka wanaenda mpaka wapi sijui, alafu hawana kwao. It is something that has pressed me. Nimesikia vibaya sana kwamba watu smart kama hawa ati ni wakimbizi na wako na nchi tajiri kama Kongo.
Kutoka East Africa, ni nini unaweza ambia Marekani kusaidia watu kama hawa? Kwa maana hawa watu wako hapa ili kuonyesha dunia mzima kama wananyanyasa na wanateswa na madrones, wana attack na madrones za government ya Congo na Burundi. Ni nini unaweza ambia Marekani, sana sana US?
Exactly. And I also want to say this, that hii mambo ya kutafuta hata msaada kutoka kwa Marekani hata pia inachangia.
Ndio.
Trump is also a useless man. He's just fighting all over without any reason. Mimi nataka kuambia tu hivi kwamba hizo nchi zote za huko nje ambao mnategemea madini iibwe Kongo ndio mubenefit, mjue kwamba kuna damu ya wananchi very innocent wanakufa. Kuna wananchi ambao wanakosa maboma, kuna wananchi ambao wamefanywa mawakimbizi kwa sababu mimi mpate hiyo madini.
You can speak Kizungu. Kizungu.
Kizungu.
English.
But I was speaking in Kizungu, then you interrupted.
Speak Kizungu. Juu unaambia Marekani.
Oh, yeah, yes. America, can you be alert? I am speaking, I'm addressing you. I want to tell you this.
Yes.
That the minerals being exported to your country from DR Congo is bearing a lot of blood of innocent people of Congo. Kwa hivyo I want to tell you this, that can you desist from importing things from that place until there is sobriety, until peace returns. Everybody who is importing anything from DR Congo, until all Wabanyamulenge are back in their homes, awachane na hiyo maneno.
Because these people are bearing the brunt of your enjoyment of those facilities. You should stop importing things from there. You should force every government to press this warlord called Felix to stop pushing out his own people until Wanyamulenge wapate nyumbani kwao tena. Ndio nchi hiyo iweze kuendelea.
Tumeshukuru sana. Tunataka kumalizia, tunaweza
Sasa unaweza ambia nini Kenya mahali hao watu wamekimbilia kwa leo? Wanaweza wasaidia nini? Kama wewe Mkenya, unaweza ambia nini Kenya kuhusu hao wakimbizi wenye wako hapa kwa?
Mimi kama mtu wa hapa nyumbani kwetu Kenya, ningependa kushukuru wenzangu wa Kenya wenzangu for granting a lot of support to these people whenever they are around. By the way, Wakongo wa Banyamulenge ni watu watulivu sana. Mimi nimekaa nao kadhaa kwa plot yangu. Si watu waizi, si waporaji, ni watu wa amani. Tuendelee kuwaunga mkono na kuwasupport, tukae nao kwa amani until the day they'll get their way back home. Because ule uchungu mimi naona wako nayo sana ni ya kutengwa na familia zao.
Tunaumia, tunaumia.
Wametengwa na familia zao, Wamekuja kukaa hapa.
Jambo moja tukimalizia.
Tafadhali tuwaunge mkono, tuwasupport mpaka vile maisha yetu yarudi kwa laini tena.
Jambo moja tukimalizia, ni jambo gani la hope unaweza ambia hawa watu wa Kongo wenye wako hapa, wenye wanauliwa kwao?
Wajitie moyo na wasi give up. Watu wa Kongo ambao mko hapa, don't give up. Continue, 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 continue standing firm na kupigania nchi yenu. Hakuna mtu atawaletea amani huko isipokuwa nyinyi wenyewe. So endeleeni kukaa kwa pamoja, muendelee kupeana hiyo pressure. Hata ilifaa mkitoka hapa muende kwa embassy yenu ya Kongo hapa Kenya, wenzenu wa Tanzania wangeenda hata kwa embassy ya East Africa, muende hata kwa State House mcompel hao watu mpaka wajue kwamba mko na mnataka haki yenu. Mimi nawaomba msikufe moyo. I understand and I feel for your pain. Kukaa bila watu wenyu nyumbani kwenu ni kitu mbaya sana, especially kama uko hapa bila kupenda. So I want to ask you to continue with the spirit until one day you will have your rights back. Thank you.
Thank you for coming.
Thank you. Alafu kitu ya mwisho nataka kukuambia kwamba vita ikiisha, Wakenya mkuje Kongo, tutawakaribisha vizuri sana.
Hata mimi niko natoka hapa na wawili. Lazima nioe. Wakongo ni wazuri sana.
Mkuje huko Kongo kabisa tuishi vizuri.
Thank you for coming.
Asante, asante.
Yes, bakunzi bo ku Gatorero TV ndetse na CNTR Congo nsha, ni ukuvuga ko uyu munsi wa none turasoje iki gikorwa cy'uno munsi wa none. Uyu yari umutumirwa, ni umuntu utuye mu gace ka Nairobi, yari kumwe natwe. Ni abantu beza cyane, turabashimiye.